Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ameweza kuandika huu ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram na tumeona tukusogezee bwana. Au sio?
Okay.
Tanasha ameposti hapa kuanzia asubuhi. Tanasha alikuwa kwenye
Bize bize.
bize bize, alafu alikuwa yuko kwenye meli eh?
Yeah.
Alikuwa anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine baharini.
Yes, yeah, okay.
Lakini sometimes pia anaweza kawa hata ameenda ku refresh mind. Unajua wanasema kwamba ukiwa na mawazo sana, nenda kwenye ufukwe wa bahari ukapungwe kule upepo ule burudani.
Kwenye upepo Yeah. Hata kaa tu kwenye miti ambayo usiwe na mtu anayekubuguzi. Wewe unasikia hata kelele za ndege ule upepo ule unavyokupuliza hivi, unajenga kitu kipya akilini mwako, unakuwa sawa kimind.
Kweli.
Ya sisi ambao wataalamu wa saikolojia tunasema hivyo kwamba unakaa sehemu ambayo ni tulivu, ina hewa nzuri kwenye miti, alafu unakuwa unasikia sauti za ndege zile, unajenga akili mpya, alafu unarudi nyumbani hasira imeshakata, mawazo yote yameshakata, kila kitu uko fresh, unaenda maisha mengine.
Kweli.
Ndio kwa sababu kuna wengine bahari kama hizi au ziwa halipo. Ha?
Mimi sema nishagawahi sasa kwenda chini ya miti hiyo. Nikakaa hivi, si nikakalia mwiba bwana, ukachoma kwenye taka.
Unaongeza mawazo, utapata hasira sana. Kwa hiyo ndio hivyo, mara nyingi wanashauriwa watu kukaa sehemu kama hizi yenye ubaridi, upepo mzuri, kwa sababu kuna wenzetu miti na nili ziwa, bahari hazipo, hayapo kabisa.
Nakubali.
Kwa mfano ukienda, kuna watu hapa katikati hapa Tanzania tu hapa tukiongelea Dodoma hawana ziwa, Singida ziwa hamna, Shinyanga kuna ziwa, hakuna bahari, mtenda wapi? Bora hata watu wa Mwanza kuna ziwa Victoria pale. Na watu wa Kigoma kule Bukoba wote wale wana ziwa. Bora hao, lakini wale wa katikati sasa hapo watalionea wapi? Kwa wana changamoto sana.
Kwa unakaa chini ya miti.
Unakaa kwenye miti unapata burudani kama kina Tanasha anavyofanya sasa hivi, unakula upepo baharini.
Kwa Tanasha bwana hapa amepiga picha ya bahari. Ilikuwa ni video, amechukua tu maji tu yale.
Okay.
Amechukua maji tu, alafu nakuja kuandika kwamba naomba nilinde niepukane na maadui zangu, au naomba nilinde wanasemaje hapa, naomba nilinde na maadui zangu, au sio?
Yeah.
Kwamba naomba nilinde na maadui zangu pamoja na majirani zangu,
Kwa maana yake yani alindwe na yani yeye Mungu amlinde kutoka yani maadui zake wasije kamzuru majirani zake na wenyewe pia.
na maadui zake wasije kumzuru, lakini vile vile majirani. Unaona majirani wachawi wanapaa usiku.
Au mi nikaelewa kwamba majirani zake pia walindwe, au majirani zake na wenyewe awaepushe mbali.
Wote mle mle wasimzuru.
Inaonekana majirani wanamfanyia figisu. Unajua
Au pia majirani zake labda pia walindwe pia na maadui.
walindwe pia. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanasha bwana anaomba kila siku bwana hapa. Unajua wanasema kwamba hata hapa kwamba unaweza mambo yote katika kuswali kwako usimueleze Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa unamaanisha sawa, ukiwa unamaanisha hata kama hujaomba Mungu anakutimizia, yani anajua moyo wako unahitaji gani.
Okay. Unataka nini hata bila kumuomba. Lakini
Kwa maana yake sasa Tanasha akikaa hivi akaandika, Mungu Bwana naomba nilinde niepukane na maadui zangu, ama post hilo ni ombi, ameshamaliza hapo.
Okay. Na maadui ni wengi sana.
Maadui ni wengi.
Kwa mfano hawa wanamuziki hawa huwezi jua anafuatwa na watu wangapi.
Alafu wengine hawamfuati kwa nguvu za kibinadamu.
Wengine wanakuja usiku, eh? Wewe unahisi kama vile mtu anakuja wireless, yani huoni mtu, wifi ipo lakini yani haionekani, anakuja anza kukuongelesha.
Eti mtu anakuja wireless.
Kwa hiyo anakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfano hasa unasafiri kwenye maji kama hayo baharini mle.
Tanasha, na kuona unataka kuja kupindua kutupindua sisi ma legend.
Unajifanya unajua sana kuimba.
Unajifanya sana unajua kuimba eti. Wanakuniga.
Wanachekea afu unasikia unajua sana kuimba. Utalia usiku, utapiga dua zote, lakini ndo wakwambia sisi ndo wenyewe.
Unajua wana
Hii inatukumbusha tuombe, kwa sababu unaweza kuwa unafanya kitu unahisi kama mimi sina maadui, mbona mimi naishi peace, kumbe hujui. Yaani unajua sisi tunaishi hivyo eh, unaamini kwamba mimi kwa jinsi ninavyoishi sina adui, sina adui yoyote.
Niko full. Watu wananipenda.
Watu wote mbona naishi nao peace fulani, yule jana nimecheka naye nikampa shilingi 2000 fulani, yule tumepigana story jana siku nzima, kumbe mtu anakuchukia. Kwa hiyo inabidi unapata kama unakutana na mtu, unaenda kuonana na mtu, unafanyaje unapoamka asubuhi, unaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie nifikie hatua hii na hii na hii na hii.
Nakubali. Nakubali.
Hayo ndo kinachotakiwa.
Kweli.
Usijifanye wewe ni mjuzi wa mambo ukamsahau Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku unakuja unapata pigo, unaweza kulaumu sasa kama sisi ni
Unajua kweli Kuna watu wanavunga kweli, wenyewe ni wajuzi wa mambo eh?
Yaani mtu ajifanye yuko busy, yani yeye unamwambia kuhusiana na mambo ya swala anakwambia taswali tu muda ukifika. Kuna wengine wanasema niko busy na kutafuta maisha.
Mwambia bwana wewe nenda kanisani, kaombe Mungu. Zilo.
Sina hela sasa hivi.
Nenda msikitini wewe.
Nenda kaswali. Hii ni Ijumaa, Ijumaa ya baraka. Kaombe hata siku moja moja, sio lazima ukapige swala tano zote zile. Basi hata Ijumaa ile Ijumaa jumuika na wenzako swali, toa sadaka, urudi nyumbani. Hivyo hivyo na wale kwa Wakristo ufanye hivyo, fanya ibada. Siku moja tu afu ni masaa.
Kwa Tanasha inavyoonekana ni kwamba anafanya muziki na kumuomba Mungu. Jambo zuri sana.
Lazima hivyo kabisa, wote tu, wote, hata wewe kabla hujaja hapo inabidi ufanye hivyo.
Jambo zuri sana.
Ni vizuri mno kukumbushana masuala ya Mwenyezi Mungu. Kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye mwenyewe anatuagiza hivyo tuwe karibu naye.
Unajua sisi bwana, mimi ni Mkristo. Unakuta watu wengi saa wanakuwa tu na ile tabia. Unajua ile mtu anaenda kanisani kama mazoea.
Kweli ya. Siku hizi wapo wengi sana hivyo, hao tena siku hizi mengi.
Mazoea. Yaani kwamba Jumapili, bwana Jumapili naenda kanisani bwana.
Kwamba mimi Jumamosi kanisani.
Naenda kanisani. Kumbe yani unakuta tu kwamba yani kwamba basi bwana yani.
Kwa sababu ni ratiba tu, yani anatimiza wajibu, hamaanishi.
Kuonyesha kwamba hivi mimi naishi kama binadamu, kwamba bwana kuna muda nitakiwa niende kanisani.
Kwa mtu anaamua tu kwenda,
Lakini akitoka kule matendo yake ni moto.
hatari sana. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea.
Kwa hiyo bwana sometimes pia hivi inakuwa sio vizuri.
Mungu haitakiwi uishi naye kwa mazoea.
Yeah.
Yaani Mungu ni kitu sensitive.
Mungu sio mshikaji.
Yaani ni katika vitu ambavyo unatakiwa uviangalie kwa jicho la kwanza, sio la tatu. Yaani jicho lako la kwanza. Unajua wengine sema na kuangalia katika jicho la tatu na kufikiria kwa lile la kwanza lile, itakuwa uangalie kama Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mweke mbele yeye ndo ufanye mambo yako mengine.
Yeah.
Ndio maana watu wakwambia hivi, kabla hujalala, yani maana kabla kinachofuata, yani baada kabla hujalala muombe Mwenyezi Mungu afu lala.
Yeah.
Unapoamka muombe, yani yeye ndio wa kwanza katika jambo lako. Mimi naenda safari, yeye anakuwa wa kwanza, afu safari yako inafuata. Unapofika safari, yeye anakuwa wa kwanza, afu yani ni wa kwanza kwa kila kitu. Unashauriwa hivyo kwa wale ambao
Tanasha wanasema, bwana Tanasha, mbona wewe unavaa nani nguo ambazo wafu wewe unajiita Muislamu.
kwamba nguo haziendani na
Muislamu hauvaa, haruhusiwi kuvaa hivyo bwana. Akasema yeye ni mwanamitindo sasa.
usihukumu watu kwa mavazi.
Kwani kuna shida kweli kweli.
Sasa hapo si usihukumu watu kwa mavazi. Nani yule, kuna mchungaji Masanja. Masanja yule mchekeshaji, anakwambia mkandamizaji yeye.
Masanja mkandamizaji.
Anakwambia sio kwa sababu anajuaga na huwa na kasteli fulani kakunyoa, ananyoa humu hivi chini tu hapa hivi, ananyoa vizuri, anapendeza, lakini anasema haijaelekezwa, yani sio kama eti mtu utahukumiwa kulingana na nini? Na mavazi ya kulingana na matendo yako unayoyafanya.
Lakini pia mavazi yako yanaweza akamchochea mtu kuingia katika dhambi.
Kuingia dhambini ya.
Kwa hiyo usiwe chanzo cha dhambi. Kwa hapo yani neno la Mungu bwana ni msumeno, linakata huku na huku.
Na kule kuna kwa ukijisahau
Kwamba Mungu hahukumiwi na mavazi. Kwamba Mungu hawezi kukuhukumu wewe kupitia mavazi, au sio? Lakini sasa chunga mavazi yako isiwe chanzo cha watu wengine kutengeneza dhambi, yani kuingia dhambini, waanze kukutamani wewe.
kuingia dhambini.
Maana wewe ndo unakuwa chanzo cha dhambi, hukumu yake ni hatari.
Mungu kwa Kristo anaambia ole wake yule anayesababisha mwenzake kuingia dhambini.
Kwa hapo sasa wewe ndo utajaji. Hukumu yake ni hatari.
Yani wewe unanifanya mimi niingie dhambini. Ole, yani ole, ole, ole wako. Ole wake yule.
Neno ole.
Hatari sana hiyo. Inabidi uombe ruhusa uende kabisa ukapumzike.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sita video tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.